Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi.
Shuka, nashuka.
Nijibu, nijibu, Bwana wangu leo ujibu maombi yangu.
Bwana uoneshe,
Uoneshe uwezo wako Bwana, timiza ahadi zako Bwana, kitini pako pa enzi Bwana, naleta maombi yangu.
Bwana,
Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi.
shuka, nashuka.
Nijibu, nijibu, Bwana wangu.
Mbele yetu iko bahari ya Shamu, jeshi la adui liko nyuma yetu, pembeni mbili za mbingu, tuelekee wapi? Musa inyoshe fimbo, watu wapite. Musa inyoshe fimbo, watu wapite. Bwana analo upande wetu, hakuna jambo gumu liwezalo kutushinda, atatuvusha. Nyosha fimbo juu ya maji, bahari igawanyike, tuweze songa mbele. Bwana analo upande wetu, hakuna jambo gumu liwezalo kutushinda, atatuvusha. Nyosha fimbo juu ya maji, bahari igawanyike, tuweze songa mbele. Pande zote katika maisha yetu tunakabiliwa nazo changamoto, kila siku tunaiona afadhali ya jana. Musa inyoshe fimbo, watu wapite. Musa inyoshe fimbo, watu wapite. Bwana analo upande wetu, hakuna jambo gumu liwezalo kutushinda, atatuvusha. Nyosha fimbo juu ya maji, bahari igawanyike, tuweze songa mbele. Bwana analo upande wetu, hakuna jambo gumu liwezalo kutushinda, atatuvusha. Nyosha fimbo juu ya maji, bahari igawanyike, tuweze songa mbele. Bahari igawanyike, tuweze songa mbele. Bahari igawanyike, tuweze songa mbele. Bahari igawanyike, tuweze songa mbele.
Bwana apate kubariki sana waimbaji. Tunashukuru sana kwa wimbo huo ya kwamba tusonge mbele. Bwana awabariki sana. Jioni ya leo ninawasalimu tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana apate kubariki sana. Somo la leo linasema hitaji letu la muhimu zaidi. Hitaji letu la muhimu zaidi ni lipi?
Kanisa ninaloabudu. Kanisa ninaloabudu. Tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ruhusu neno hili takatifu tupate kulisikia. Neno hili la uzima lifanye makao ndani yetu, na Roho Mtakatifu awe mwalimu na kiongozi, ili Kristo Yesu damu yako ya thamani itutakase. Kwa kuwa tumeomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Kanisa ninaloabudu. Kanisa ni nini? Kanisa maana yake ni eklesia kwa Kigiriki. Eklesia maana yake nini? Maana yake ni jumuiya ya watu wanaomwamini Yesu, watu ambao wamefanya ushirika na Kristo. Kwa lugha rahisi, kanisa limejengwa juu ya msingi ulio imara, yani Yesu Kristo. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6 anasema, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa hiyo ukisoma neno kanisa usiangalie maana ya madhehebu. Hapa tuko kwenye madhehebu. Yesu alipoondoka hapa duniani aliacha kanisa la Kikristo moja, kanisa ambalo liliitwa kanisa la mitume, kanisa la awali. Kanisa hili msingi wake ni Kristo Yesu. Na ndio maana Paulo anasema hakuna msingi mwingine uwezao kuwekwa, ni ule ambao umekwisha kuwekwa, yani Kristo Yesu. Sasa kuna wengine wanajisema mimi ni wa Kefa, mwingine anasema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Petro. Paulo anakataa, anasema hapana, kanisa ni nyumba ya Mungu ambayo waabuduo wa kweli wanakwenda kuabudu, wanakwenda kusujudu, wanapiga magoti mbele za Bwana, sio mbele ya Petro wala mbele ya Paulo. Hapana, ni mbele za Bwana. Sasa sikiliza, kanisa, wengi wanachukulia majengo haya kwamba Mungu ndipo anapokaa. Matendo 17 anasema Mungu hakai kwenye matofali yaliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Yeye kanisa lake la leo anakaa katika jengo alilolijenga yeye mwenyewe. Mwili wangu ni hekalu la Mungu. Hili ndilo kanisa. Wewe ndiye kanisa, mimi ni kanisa. Kwa tunapokusanyika hapa jioni, tunapoabudu pamoja, tumekusanyika makanisa mbalimbali yaliyoitwa kusanyika pamoja ili kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ibada yako haipaswi kuanzia ndani ya jengo hili, inaanzia nyumbani kwako unapotoka, unajiweka wakfu kwa Baba, unakuja hapa kuja kubariki wengine. Ngoja nikwambie, ulitoka nyumbani ukiwa na hasira na magomvi, ukasema ngoja niende kanisani maana nipate ahueni nikutane na Mungu wangu. Utakuja na hasira, utaondoka na hasira. Huji kumchota Mungu hapa. Halo, mnanisikia? Mungu hachotwi kanisani. Kwamba tukiondoka tunamfungia hapa ndani, sio Mungu wa kweli. Yesu anasema Baba, watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio nini? Kazi ya neno la Mungu tunapokuja kuhubiriana ndani ya kanisa ni ili nilipokee, nitakaswe kwa neno.
ambalo hili neno pia likiwa nyumbani ninapaswa kulisoma linitakase. Sio mpaka lihubiriwe kanisani. Nilisome kwa bidii na kwa maombi, na kichwa mbele za Mungu litanitakasa. Nyumba ya ibada hata kama ikijengwa kwa marumaru nzuri, kama haina kweli ni gofu tu, ni jengo tu lisilo na Mungu. Uwepo wa Mungu ndani ya kanisa la kweli ni pale hilo kanisa linapoihubiri kweli ya Biblia. Sikiliza makini. Hii Biblia hii takatifu isiposimama kati yako na moyo wako, isipobadilisha maisha yako, hata ungelisali kanisa ambalo lina marumaru, kanisa lililojengwa kwa dhahabu, utaingia kama mdhambi na kutoka kama mdhambi. Kinachotubadilisha maisha yetu ni neno la Mungu, ibada kwa Mungu. Mwandishi mmoja anapoeleza ibada isiyo ya kawaida, huu ni utafiti ulifanyika mwaka 2018, asema utafiti wa Waadventista wa Sabato dunia nzima kwa mwaka 2018 uligundua kwamba asilimia 34 tu ya nyumba za Kiadventista zinajihusisha katika ibada za kila siku za asubuhi na jioni. Halo, mmeelewa Kiswahili mpaka hapo? Yaani walipochukuliwa watu 100 ni watu 34 tu wanaoamka asubuhi na Mungu na kulisoma neno na kuimba na kuomba na kuomba na kwenda kazini. Na jioni wanapokutana tena wanafanya hivyo hivyo, wanalisoma neno, wanaomba, wanaimba, wanaomba, wanalala. 34. Wengine 66 ni kama mifugo waliofunguliwa zizini, kila mmoja huku huku huku, anakimbilia mahindi huko huko, maana hajui aliyemwamsha ni nani. Sikiliza, tathmini ikaendelea. Na asilimia 52 tu ya washiriki wa kanisa hilo wana ibada yoyote binafsi. Kwa hiyo mwingine anaamka ni mwanamume, mke amelala hapo, anaamka anaomba peke yake, Baba nakushukuru umeniamsha. Hata umwamshe mke wake, au mwanamke hamwamshi hata mume wake, acha akorome, atakwazika nikimwamsha. Anaomba. Hao wana ibada binafsi. Asilimia 48 hawana ibada binafsi, wanangojea tu kanisani za familia, wao wenyewe hawana ibada, hawana ibada binafsi. Swali, je, kanisa lenye ujumbe wakati wa mwisho ulijikita katika ibada ya ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 linaweza kuwasilisha ujumbe huu muhimu ikiwa washiriki wake hawajihusishi kwa uaminifu katika ibada binafsi na za familia? Wanategemea tu Jumamosi kanisani, wanategemea tu ibada ya maombi ya Jumatano peke yake. Kwa maneno mengine, tunaweza kutangaza kwamba kwa ufasaha kile ambacho wengi wetu hatufanyi kila siku. Wazee wa imani, Ibrahim, Musa, Yakobo, Israeli yani. Wazee wa imani walipokuwa wanasafiri walitembea na ibada. Wakifika mahali fulani wanaweka hema hapo, wanaweka madhabahu, wanamuomba Mungu asubuhi na jioni. Ndio maana waliitwa wazee wa imani. Wazee wa imani hawa walijenga madhabahu popote walipokwenda, maana hawakumwacha Mungu mahali fulani. Wakristo wengi leo wanamwacha Mungu kanisani. Akija kanisani anavaa koti la Ukristo, anajifanya mnyenyekevu, anasema Bwana asifiwe, jamani, sabato njema watu wa Mungu, oh haleluya. Akifika nyumbani ni Idi Amini, anatukana, anagombeza, yani mkali ajabu. Sasa watoto wanasema, Huyu baba wa nyumbani na yule baba wa kanisani wana undugu? Yaani wanachanganyikiwa, hawaelewi. Wengine wanamwambia yule baba nyumbani, yule baba kanisani ni mzee wa kanisa. Huyu baba hapa si ndiye baba yetu? Unakuta ni mzee wa kanisa. Anaenda kutangaza matangazo. Anatembea kwa utakatifu. Akifika hapa anasimama kwanza kidogo. Yaani watu wajua ni mtakatifu. Mke wake amekaa kule nyuma. Yaani mke amenuna saa hiyo. Hata hataki hata kumwangalia, hata kumsikia eti leo wamempa zamu. Nilijua ni shetani hivyo lilivyotukana leo asubuhi. Sasa anaanza kusimama. Jamani, sabato njema. Jamani, upande huu sabato njema. Hebu rudia tena mara pili. Sabato njema, njema, njema sana. Hasa leo mmenibariki. Upande huu na ninyi watakatifu wa Baba, upendo kwa vitendo. Mke anasema upendo. Upendo gani? Jitu kubwa limesimama hapo mbele. Mama ananungunika peke yake pale nyuma. Baadaye anasema, jamani, mbona kama mna furaha, kama vile mjanywa chai jamani. Hamjanywa chai. Mama, ukitaka kujua mume huyu ni katili, akisimama mbele za watu mtazame mke wake usoni. Mke atakwambia. Atakwambia kabisa. Huyu mnayemuona hapo ni msanii. Sio mzee wenu wa kanisa, huyu ni msanii. Anaweza akasimama akahubiri, watu wakaguswa wakasisimka. Watu amina, wangejua amina. Hilo ni shetani, sio amina hapo. Yaani mama anatamani ibada iishe aondoke. Wazee wa imani waliojenga madhabahu katika mioyo yao, walipokwenda popote hawakumwacha Mungu njiani. Walienda naye popote. Walikuwa na hofu ya Mungu, maana Mungu kwao yuko kila mahali. Tusimfanye Mungu wa ibada afu Jumamosi tukiondoka hapa tunamfungia kwenye kanisa, afu tunamwacha. Afu kile anaogopa kanisani, sema, wewe tena mchungaji, huyu mtu alitukana tena kanisani, bora angetukania hata nje. Wewe. Yaani eti kanisani ukitukana ndio dhambi, nje sio nini? Yaani mchungaji, kuna watu hawana hofu. Hey, wamezini kanisani. Hivi kweli mchungaji, si gesi zimejaa jamani? Basi hata ungeenda huko migombani, kanisani jamani, hawamwogopi Mungu. Wanafikiri kwamba Mungu yuko hapa kanisani, akizinia hapo amezini mbele ya Mungu. Mungu hata ukiwa kule nje kwenye kitanda cha hotelini, unapozini anakuona. Yupo kila mahali. Waingereza wa omnipresent. Anapatikana kila mahali. Yeye ni omniscience, anajua kila kitu. Omnipotent, yeye ni mweza wa yote. Ni Mungu ambaye hata ukijificha katika vilindi vya bahari yupo. Anasema mama yetu, hakuna kingine zaidi kinachohitajika katika kazi ya Mungu kuliko matokeo ya ushirika na Mungu. Hakuna. Ninaweza kuhubiri sana, nikaomba sana, hata moto ukashuka. Mungu anachokihitaji sio maombi hayo. Anahitaji mahusiano yako wewe na yeye. Unatembea naye mahali popote. Ukienda Uingereza yumo, uko naye. Ukienda kazini yupo. Unapokwenda bar mbebe, ili usinywe kwa kuangalia huku na huku, nani ananiona? Yupo, anakuona. Sehemu nyingine mwandishi anaandika hivi: kama wazee wa imani wanaokiri kumpenda Mungu wanapaswa kujenga madhabahu kwa Bwana popote wanapokwenda katika kambi zao. Baba na mama wanapaswa mara nyingi kuinua mioyo yao kwa Mungu katika maombi ya unyenyekevu kwa ajili yao na watoto wao. Hebu baba kama kuhani wa nyumba aweke katika madhabahu ya Mungu kafara ya asubuhi na jioni, huku mke wake na watoto wakiungana katika maombi na sifa.
Katika nyumba kama hiyo, Yesu atapenda kukaa. Jamani, Bwana asifiwe. Ninawaomba hizi siku 10 za maombi turudishe ibada nyumbani mwetu kama familia na kama mtu binafsi. Maombi ya familia yanajenga madhabahu katika nyumba yako. Maombi ya familia yanajenga umoja familia. Tabasamu na kicheko kwa walionuniana kinaibuliwa katika ibada ya familia. Hii ibada una nyingine haya, chagueni wimbo wa kuimba. Wamenuna hapo, baba amenuna, mama amenuna. Sasa vitoto vinaangalia hivi tumewakosea. Unakuta vitoto vinanong'onezana tu wenyewe. Namba ngapi? 22. Nyinyi mnafanya nini? Chagua wimbo hapo. Vitoto wanasema hivi hasira zote tumefanyaje? Basi watoto wanaanza kuimba hata wimbo hata unogi. Usinipite Mwokozi. Sauti mbaya mbaya tu. Maana Yesu hayumo kwenye nyimbo hizo. Baba na yeye alimenuna hapo sasa hiyo anaimbia kwenye tumbo. Usinipite Mwokozi. Yaani hata ana furaha ya kuimba. Huwa nawaambiaga watu, sio hapa nishawaambia wakati wa makambi. Ukiona baba na mama wamegombana, msilisome neno kwanza. Fukuzeni mapepo kwanza yaondoke. Huwa mnachofanya, nawaambiaga watu, ziimbwe nyimbo 5 mpaka 6 zinazotaja jina la Yesu. Baada ya muda anayekuwa kwanza kufunguka anakuwaga mama. Wamegombana kwa chumbani, wamerudi hapo wamenuna. Mama amekaa hapo, tena amekaa anaangalia huko. Ananiangalia nini? Masifa tu hapa. Sasa watoto wanagundua, mbona rangi zote leo hazifanani hapa? Sasa wimbo wa kwanza, umwendo gani nyumbani? Moja mitatu tuimbe. Haya, mama baba ataanza, umwendo gani nyumbani? Mlinzi ana hasira hapo. Mama anasema umendo gani nyumbani? Angalia tena naimba, utafikiri hata naimba vibaya kwanza. Nasonya tu. Wimbo wa pili, nimekombolewa na Yesu. Mama anaanza kidogo, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi. Baba, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi. Mpaka naacha kuimba. Wana hasira hapo. Wimbo wa tatu, mama anaanza kufunguka kidogo, Yesu kwa imani, anamchungulia baba anasema Yesu kwa imani, na kidogo kidogo anafufuka. Ikifika watano, kumtege, mama amefunguka, liangalie la mbeti lile. Kumtege baba, nyimbo tusome muda tukalale. Baba, ngoja tumalizie. Watoto wamepanga ibada hapo ili shetani atimuliwe. Nyimbo huwa zinafukuza mapepo, zinajenga anga hewa ya kiroho. Nyimbo zinamuinua Mungu kwanza. Nyimbo zinaleta utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ninawaomba kwa neema ya Yesu, usifanye ibada ya kusoma neno na maombi kama chuki, uchungu, ghadhabu viko moyoni. Ni bora usifanye ibada. Imbeni nyimbo, mtagundua amani. Mwisho nasikia mama anawaambia watoto, watoto, tuombee, muombeni baba yenu mchokozi. Unajua mama hapa ameshasamehe hivyo tayari. Familia zinapokusanyika katika ibada zinajenga umoja. Lakini ukiwa na ibada yako binafsi, ni nguzo ya imani yako inakuzwa. Hitaji letu kurejesha ibada binafsi na za familia kati ya Waadventista wa Sabato pengine ni hitaji kubwa zaidi kuliko yote katika wakati wetu, lakini haitakuwa rahisi. Leo tunakabiliwa na changamoto ya teknolojia. Teknolojia hizi, simu hizi, kompyuta, TV zimetawala na kuvunja madhabahu zetu. Kwa hiyo anasema mwandishi, leo tunakabiliwa na changamoto ya teknolojia inayotawala muda wetu kwa kasi na kubadili akili zetu. Uraibu Uraibu maana yake nini? Kuathirika, kuwa mlevi, addicted. Uraibu wetu kwa vyombo vya habari, hasa mitandao ya kijamii, umetuacha na wasiwasi na kutufanya kuudhika kirahisi, kujikuta wapweke, wenye msongo, kukosa usingizi na tusofurahia hali yetu katika maisha. Kwa nini sasa niwaambie kitu? Kwa nini watu wengi wafanye ibada asubuhi? Amekesha mpaka saa 8 kwenye simu, YouTube, TV kuangalia mpira. Amekesha. Kwa akiamshwa saa 12 tuombe ili watu wawahi kazini, ye anaona ni kero. Haya, watoto nao uliwaambia wameenda chumbani, umewapa visimu, wanachezea simu, wana magemu, havilali. Unapogongea vinakuja na usingizi. Ibada inaendelea asubuhi, vimeshalala. Unafikiri unatengeneza Wakristo, kumbe unatengeneza wapagani hapo ndani. Unasema jamani, mchungaji, yani hapa nyumbani tunafanya ibada kila sijui watoto wameharibikia wapi. Ni uraibu wa teknolojia. Wameathirika na ulevi wa teknolojia. Utunzaji wa Sabato kama ibada ya kweli. Mungu anahitaji watu wafanye kazi kwa siku 6. Siku ya 7 ni Sabato. Sasa hawa watoto ambao unawaambia kwamba pumzikeni, mmetoka likizo, mmetoka likizo, kaeni nyumbani wanangu, pumzikeni. Unatengeneza wachawi, utengenezi wa Kristo. Hawa wakija nyumbani wapewe kazi, wafanye kazi, maana kazi nayo ni ibada. Alo, mnanielewa mpaka hapo? Kazi si utumwa, ni ibada. Hauwezi ukaniambia eti watoto wametoka shule wakae tu hapo wanachezea kompyuta, wanachezea hapo. Tunatengeneza wachawi wanaojiloga wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tulifikiri kazi ni adhabu, kazi ni utumwa, kumbe kazi ni mbaraka. Kila mmoja awe na ibada binafsi. Anasema tofauti na hivyo, ibada binafsi na za familia zinakuwa na matokeo yaliyo kinyume. Ibada hutuliza akili zetu, hupunguza upweke, hupunguza msongo, huongeza amani, hukamilisha mahitaji yetu ya kihisia na hutufundisha kuridhika. Swali, je, madhabahu inaweza kuwa na tiba ya akili zetu zilizochoka na kuvurugikiwa, mioyo yenye wasiwasi? Huko kazini umekwazwa. Tunapoimba nyimbo za sifa kwa Mungu. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ibada ifanye kama sherehe. Wakati fulani mnaweza kila mtu mkamwambia leo kila mtu atasoma lesson yake mwenyewe. Lakini leo ibada yetu leo tunafanya kitu tunasema praise worship. Nyimbo za sifa au nani, ibada ya sifa. Mnaimba. Kila mtu achague wimbo anaopenda. Ibada inakuwa ya kuchangamka. Watu wanapenda ibada nyumbani. Kwa dakika 30 watu wanaimba, mnaomba, mnaimba, mnaomba. Alafu mnafunga kwa maombi pamoja, mnaenda kulala. Utalala moyo uliochangamka. Maana moyo uliokunjamana hata usingizi ni wa mangamngamu. Unaota umekabwa. Hamjawahi kukabwa hapa? Lala na Yesu utakabwa. Haleluya. Lala na Yesu. Huku Tanga Tanga huku tena huku. Huku Tanga kwenu huku. Si mnakufahamu? Yale majitu yanakukalia yale. Yale majitu mnafahamu yale majitu. Unataka kusukuma haisukumi. Hamjawahi kukabwa? Ninawapa dawa ya kuwa na amani na Yesu. Haleluya. Fanya ibada asubuhi, fanya ibada jioni. Kuwa na maombi binafsi, maombi ya familia. Yesu ni lazima akae pamoja nanyi. Jenga madhabahu binafsi ndilo hitaji letu kuu katika siku 10 za maombi. Mungu anatuita turejee madhabahuni.
Anatuita wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Turudi katika moyo wake, tudumishe muda wa kujifurahisha katika uwepo wake. Hii ndio sababu kanisa la Waadventista wa Sabato limeanzisha mkakati wa kurejea madhabahuni, jitihada ya kujenga upya madhabahu binafsi za familia katika kanisa la Mungu. Kufikia mwaka 2027 tunatamani kuona angalau 70% ya washiriki wa Kiadventista wanajihusisha katika ibada binafsi na za familia za asubuhi na jioni. Mchungaji, hizi familia zote hizi za kanisa lako katika mtaa wako ziombee, nami naziombea kwamba hawa waliokuja wote hawa kila mmoja awe na madhabahu ya asubuhi na jioni, akafufua ibada zilizovunjika katika nyumba zao. Halafu hawa watu hawa anapofika kazini aongee na Mungu wake kwanza, ibada yake binafsi. Unajua, unaweza ukaomba ukiwa umefungua macho. Inaitwa meditation, kutafakari. Either meditation prayer, meditation worship. Ina mbaraka. Sio mpaka ufunge macho ukiwa umekaa kwenye kiti cha basi. Nyamaza kimya, sekunde 30, dakika moja zinatosha. Umekaa na watu wengi wamejazana hivi, katikati hapo naomba peke yako, hakuna anayesikia, Mungu anasikia. Inawezekana, inakubalika na Mungu anaibariki. Hii ndio sababu kila mmoja ameitwa kurejea madhabahuni. Hebu sikiliza, utasikia zaidi kuhusu mpango huu katika siku zijazo, lakini sote tunaweza kuanza sasa kwa kumwabudu Mungu kwa uaminifu na mpangilio. Ikiwa tunarejea madhabahuni pamoja na Mungu, tutabadilishwa na kufanana na mfano wake na kutiwa nguvu kuimaliza kazi yake. Hebu tumuombe Mungu leo kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kwa namna maalum katika uzoefu wetu wa ibada pamoja naye. Wakati huu zaidi tunahitaji mbaraka wa pekee na kuwa na ushirika na Mungu. Tunamwalika Mungu tuzungumze naye. Asubuhi ya leo, ni jana usiku, nilikuwa naongea na mke wangu, nampigia simu, akanipigia, aniuliza habari ya maombi na kadhalika, nikamuuliza huko. Nikamwambia sasa naomba hizi siku 10 nasi tubadilike. Hasa ibada ya asubuhi hatunaga shida nayo. 12 wote kamili tumeamka wote, haina mjadala. Ya jioni mimi huwa saa nyingine nachelewa ofisini mpaka saa 1 saa 2, nao nachelewa na ningojea. Nikamwambia kuanzia sasa tumejifunza somo hili. Sasa umeelewa mke wangu? Tumejifunzaje? Kwamba tuwe na muda maalum tuliofix jioni. Sasa mke wangu, jioni wewe ndo unatucheleweshaga. Nikasema sasa tuazimie, ikifika ile saa 1:30 ya zamani kwamba nipo ama sipo, endeleeni. Utachotakiwa kufanya unipigie tu simu, uko njiani? Nakuja, nakimbia. Lakini kama nina vikao, sina vitu gani, wewe endelea, na mimi nikija nitafanya kwangu binafsi. Ila tumekubaliana kuanzia sasa ule muda tutauishi. Saa 1:30 jioni hakuna kungojeana. Tunaanza walioko nyumbani, madhabahu ya nyumbani ifanyike. Jamani, Bwana asifiwe. Tumejifunza hapa ibada yenye mpangilio, yenye utaratibu. Ilikuwa saa 12 ama saa 11 madhabahu ya asubuhi imesimama. Kama ni jioni nayo kadhalika, saa 9 wakakwea kuelekea hekaluni. Ni utaratibu uliopangwa unaoheshimika kwamba tunakwenda kukutana na Mungu wetu. Haleluya. Jioni ya leo niwalike, tumwalike Mungu arejee kwetu. Bwana asifiwe. Hebu sema maneno haya: njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana, yeye aliyetuumba. E Mungu, ni mara nyingi kiasi gani tumeshindwa kutambua jinsi ulivyo mkuu na ulivyo mwema na unayepita fahamu za wanadamu. Ukubwa wa ulimwengu hauwezi kukufunika, na bado mara nyingi hatukuheshimu au kukuabudu inavyopasa na kwa heshima kubwa unayostahili.
Tuonyeshe utukufu wako na tusaidie tuweze kutambua jinsi unavyostahili heshima na utukufu wako na sifa zote. Tukumbushe tukukaribie kwa heshima na kwa kicho, tukikutambua kama Mungu wetu mkuu. Kwa jina la Yesu, amina. Tunapokwenda mbele za Mungu wetu, amesema tupige magoti mbele zake. Kuna watu wanafanya ibada ambazo hazina magoti kwa sababu ya uvivu. Sisemi magoti ni dini ya magoti, sisemi hiyo. Ila katika ibada yako kuna muda utakao uketi uombe. Kuna muda utakao upige magoti uombe. Kuna muda unatakiwa kupomoka kifudifudi ukiwa peke yako. Biblia imejaa mkao wa aina mbalimbali za maombi. Sasa wengine amedeka sana, muda wote ni kukaa tu, mwaka mzima naomba akiwa ameketi. Ni kukosa heshima pia. Tusujudu mbele za Mungu, tupige magoti mbele za Mungu kwa heshima na kicho. Mungu sio mtu tumdharau. Sema hivi: Ee Mungu muumba wa vitu vyote, wewe ndiye mbunifu mkuu. Vitu vyote ulivyoumba ni vizuri na vikamilifu.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure, uli mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe nifundishe ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe weza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Sasa tunakwenda katika maombi. Nitawalika mahali mlipo mtembee tukiimba wimbo nambari 13, Yesu uje kwetu. Imba ukipiga hatua taratibu, sogea mbele, na wale watu ambao tunakwenda kuongoza huduma hii ya maombi waje hapa, na mchungaji akiwa amebeba hilo box. Twende wimbo nambari 13. Piga hatua taratibu, sogea uje mbele. Kiimba utafakari wimbo huu.
Umetuahidi baba wawili, watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo kama
Tunapokwenda katika maombi jioni ya leo, kila mmoja ninajua fika anazo haja katika moyo wake. Huenda una mgonjwa pale nyumbani ambaye umembeba kama mzigo wako, imekuwa ni shida hata unakosa fursa ya kufanya kazi vizuri kwa sababu ya changamoto unazopitia. Huenda nyumba yako imefika mahali mwenzi wako amani imetoweka, hakuna furaha katika nyumba yako. Huenda ni watoto. Tuje tumkaribie Mungu jioni leo, tuwalete katika madhabahu ya Mungu. Mungu mweza wa yote anaweza kubadilisha. Inawezekana biashara yako mtaji umekatika, mtaji umeyumba na umekata tamaa, unajaribiwa nyakati fulani kutumia hila, unajaribiwa kumwacha Mungu kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Kazi unayoifanya kipato hakitoshi, inafika mahali hata zaka na sadaka huleti tena, na ukileta ni za kudanganyia. Mwambie Yesu atazamaye moyo, huo moyo au takase kwa damu yake.
Asante Mungu mwema, Baba wa milele, mfalme wa ajabu. Kutano hili lipate neema machoni pako na baraka za ajabu katika mwaka huu 2023 tuzipokee kwa mujibu wa neno lako na ahadi zako zilivyokuu. Tujengee upya kama vile Eliya alivyojenga upya, kutano lote likamtambua Mungu wa kweli ni nani. Asante kwa sababu utatujenga upya na kutupa matumaini ya zawadi za maisha bora ya kiroho na ya kimwili na kijamii. Tunaomba katika kanisa mahalia kila watu na mipango yao, ukutane na kila kanisa la nyumbani, la familia moja moja, na kanisa mahalia kila kutano hili lipate neema kwako. Tunawasilisha maombi haya tukijua utayatenda mengi zaidi ya haya kupitia kwa Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Umesema mtakapoomba, mtakapoleta lolote lile, basi wewe umeahidi utasikia. Tunakuomba usikie vilio vya kila mmoja aliyetumbukiza katika boksi lile.
Amina.
Yawezekana mengine ni shukrani. Si lazima iwe ni ombi tu. Mungu, pale ambapo umewasaidia wanadamu, tunashukuru walioweka mashukurani, wasaidie kila wakati waweze kushukuru kwamba kuna mengi uliotenda, kwa vile hata kuja hapa wapo waliotamani lakini hawakuweza. Tunapoondoka katika jioni ya leo, tunaomba bado tujenge, utusaidie katika siku 10 za maombi zikiisha, zisiwe zimeisha tu, lakini ziwe zenye matumaini ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tunaomba hivyo tukitegemea pendo la Bwana Yesu Kristo. Amen.
Amina. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako Yesu Mwokozi la thamani tumeliita jioni ya leo, maana wewe peke yako unastahili kuabudiwa. Ni kwa jina lako Yesu umetamka wazi ya kwamba hatuna jina jingine chini ya mbingu duniani kote na wala mahali popote isipokuwa mbinguni, jina lako takatifu Yesu. Hili ndilo jina ambalo kwa walio wagonjwa walipoliita waliponywa. Sasa magonjwa yapo ndani ya box hili katika mioyo ya watoto wako, jioni hii ukutane nawe Yesu. Wengine wana kesi, Baba mbinguni, vunjilia mbali mashtaka yote. Wengine Baba mbinguni wana dhambi ambayo wanapambana nayo, wamejaribu kuacha, wamekuwa wanyonge, shetani kila wakati anawazomea. Kristo Yesu, kwa neno lako lenye mamlaka uliposema leteni mizigo yote, hiyo mizigo iliyoko hapa na katika mioyo ya watoto wako tunaleta katika madhabahu yako. Kristo Yesu, ponya watoto wako na tuondoke kwa furaha, tuseme hakika Yesu ameshinda.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina.
Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi.
Shuka, nashuka,
Nijibu, nijibu, Bwana wangu leo ujibu maombi yangu.
Bwana uoneshe,
Uoneshe uwezo wako Bwana, timiza ahadi zako Bwana, kitini pako pa enzi Bwana, naleta maombi yangu madhabahuni mwako Bwana, nashuka, shuka, nilete maombi.
Bwana shuka, nashuka,